Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Yes, tumepoteza 2-1 mbele ya Simba Sports Club tena tukiwa nyumbani, lakini no doubt kila mmoja aliona dakika 90 zilikuwaje. Klabu yetu ya Coastal Union ilicheza aina gani ya mchezo, kila mmoja ameona. Katika mpira kuna kitu kinaitwa bad of luck, ndio kitu ambacho kimeamua mchezo huu. Bahati tu haikuwa kwetu, na nadhani kila mmoja amekuwa ni shuhuda ya aina mpira ambao tumejaribu kucheza kuanzia nyuma, katikati mpaka mbele. Tume create chance, tumeshindwa kuzitumia, na ni katika namna ambayo huwezi kulaumu na mtu wa aina yoyote isipokuwa tu ni katika game of chance inatokea matokeo, kuna kufungwa, kushinda pamoja na kudraw. Bahati mbaya sana ni kwamba tumepata matokeo haya katika nyakati ambazo tulihitaji alama tatu zaidi pengine kuliko wakati wowote.
Jana ulisema kwamba Simba hii ya Fred Michael itufunge sisi Coastal. Kama amekujibu, ametia msumari wa kwanza.
Yes, of course, na ndio ilivyo game jinsi ilivyo kwamba chance chache sana walizopata ndizo hizo ambazo wamezitumia. Mara nyingi sana system yetu hasa katika sehemu ya nyuma huwa sio watu ambao tunaruhusu chances za kufungwa kutokea. Zimetokea chache, wamezitumia hizo hizo chache. Hawaku create nafasi nyingi kama ambavyo sisi ndio tunacheza katika mfumo wa nyuma, kutoruhusu chance nyingi za kushambuliwa. Kwa hiyo all in all ni kwamba tunawapongeza kwa sababu wametumia chance chache ambazo wamezipata.
Angusha
Kitu pekee ambacho kimetuangusha katika mchezo huu kukosa alama tatu ni bahati, haikuwa kwetu tu, lakini overall ni kwamba kikosi chetu kimecheza kwa asilimia 99 vizuri, isipokuwa tu ni kitu bahati haikuwa upande wetu.
Ni kwamba wachezaji walijiamini sana ama ni nini?
No, sasa hivi sisi hatuna namna ya kudharau mpinzani wetu wala kumpa heshima isiyostahili. Maanake sisi tunacheza ile 50 to 50, wao na sisi ni sawa, na tumeona tumecheza, tumepossess kwa asilimia kubwa kipindi cha kwanza, lakini ndio hivyo tunasema kwamba nafasi chache ambazo tumezipata hatukuweza kuzitumia kwa asilimia 100. Kwa hiyo ndio kitu pekee ambacho tunaweza kusema kilikuwa pekee cha kwetu, lakini tunashukuru ni kwamba kila ambacho tumejitahidi kukifanya tumekifanya kupata ushindi, lakini Mungu huwa anaamua matokeo. Kwa hiyo no doubt kwamba hii itatuamsha katika mechi ambazo zinakuja. Kwa hiyo yote ambaye atakuja sasa atatupatia alama zetu tatu ili tuendelee na kuwa katika sehemu yetu ya top 4. Kutoipata nafasi ya nne kwa mwaka huu sisi tumesema hapana, kwa namna iwe mvua iwe jua. Bahati mbaya tu ni kwamba kupoteza mechi moja hakukatishi ndoto za kufika safari ya juu. Hii inaweza ikatuamsha zaidi kama ambavyo wenzetu walipoteza walivyokuwa Morogoro kule katika mechi ya Tanzania Prison, lakini imewaamsha kwenye mechi yetu. Kwa hiyo na sisi hii itakwenda kutuamsha kwenye mechi inayofuata tupate alama tatu tuweze kurudi katika nafasi yetu ya nne kule.
Tunaweza tukasema kwamba Simba anaendelea kuwa mbabe kwa Coastal Union.
Hapana, hatuwezi kusema hilo kwa sababu tunachosema ni kwamba kwa msimu huu hatujamalizana naye. Hatujamalizana naye kwa maana ya kwamba mechi ya kwanza ametufunga, mechi ya pili ametufunga, lakini tunaamini ya kwamba hiki kisasi kitakwenda kulipwa. Dar es Salaam kule kuna timu zaidi ya moja. Ukiondoa hiyo ipo Yanga, hatujamalizana nao, alikadhalika ni wana Dar es Salaam hao. Tutakwenda kukilipiza kisasi hiki kwa mwana Dar es Salaam yoyote ambaye hatujakutana naye msimu huu. Kwa hiyo timu za vilabu vya Dar es Salaam bado tuna visasi navyo na tutakwenda kulipa. Yes.
Ipo Yanga.
Kwa niaba ya mtani wake.
Yes, ipo Yanga, tutakwenda kumalizana nayo. Yes, kwa niaba yake. Wote si kutoka Dar es Salaam, tutakwenda kumalizana nao tu.
Nyota wa mchezo wa leo basi unampa nani?
Kwa upande wa timu yetu Roland Buku, wings yetu ya kulia alikuwa ndio mtu ambaye amejaribu kwa namna na kwenda mbio sana, na bahati tu ni kwamba chances ambazo amezicreate hazikuzaa matunda, lakini kwetu sisi huyu alikuwa mchezaji bora kwetu.
Wa mechi nzima?
Kwa mechi nzima iko 50 to 50. Yeah, kwa mechi nzima iko 50 to 50, lakini mimi kwangu mimi ningempa holding midfield Charles Daudi Semfuko ambaye aliweza kublock kama ambavyo mmeona, hatukuona kiungo chochote cha Simba kikiweza kufanya mbwembwe zile ambazo tumezoea kwa viungo wa Simba. Kwa hiyo tunasema holding midfield yetu ilikuwa vizuri zaidi.